Guys, mumeona hiyo video ya huyo Mkisii ambaye amekojolea kisima ya maji because ati wamekosana na bwana yake ati na hiyo familia yao. Hebu let us see this particular video. It's disgusting.
Tima, mama, mama, ngitera mama, ngitera. Ngitera mama sinyorane. Sinyore mama nande ni mama. Ni mama bya yawe sinyore.
Umeona anakojolea maji ya kisima after na kuni huko. How disgusting is that? Oh, kahaha, that is so bad. Of all the things. Hiyo ndio kitu ilikuja kwa akili yake. Na mkiambiwa watu ni wachawi huku nje, mnaona kaa ni jokes. Mkiambiwa watu ni wachawi, nyinyi mnaona kaa ni jokes. So this happened in Keumbu. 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 Kuna watu wanasema Keumbu haiko Kisii. But Keumbu iko Kisii jamani. Na tumeona amekojolea kisima ya maji. Ati because amekasirishwa na relatives wa kwenye ameoa. So, wacha niwaelimishe kidogo. Do you know ukiweza patikana ukikojolea maji unaweza fungwa zaidi ya miaka 10? It is a crime. And that is the reason askari wakiweza kukupata kwa damu yoyote, kwa damu, wanga mnapotea because you know you are doing a mistake. Sasa huyu ameenda akafungwa. I'm going to give you the story behind what really happened because siku hizi marriages ziko na a lot of problems. But kujamu yako ndio inakufanya uende ukojolea maji na ukunie. Do you know kisima inachukua miaka ngapi? Hey, my God. Sasa unajua hii kisima lazima itolewe maji, alafu ichimbwe tena, alafu waioshe. So disgusting. Ama waizike, wachimbe mahali ingine. But this is so bad. Ati unaenda kukunywa maji alafu hiyo maji iko na denki ndani. Because mtu mzima hawezi reason wamekosana na bwana yake, hawajakosana na the whole relative. Ati saa relatives, oh, relatives wananioneanga, relatives sijui wanakuanga aje. Oh, that is the whole reason unafanya venye umefanya. So disgusting. I was looking at these conversations hapa chini and what transpired ili hii ifikie hapa. And I know hii ni mbaya. Kuna mtu amesema Wakamba stop. Wakamba si wajinga. Wakamba hawezi fanya hii upuzi. Tena visima zinapatikana wapi kwa Wakamba? Si tuache upuzi. Ati unapata kisima, Wakamba huanga wanachota maji kwa mto ama borehole. So and they appreciate maji. So kama wewe uko huko nje na unaanza kuonea Wakamba, Wakamba hawananga hizi tabia za upuzi. Ni Wakisii. Na huyu ni Mkisii ambaye hata hajasoma because niambie how in your sane mind unafanya kitu kaa hiyo. Ati because relatives wamekukasirisha sana sana. Then you are boiling and you wanted to show the anger to these particular people. Hey! Hii ni mbaya. Hii hata sijui wakiweza jitetea watu wa Kisii, hii sasa siwezi isikiza. Because hii ni mbaya. What a shame. Na video inachukuliwa vizuri, inapostiwa. Ni vizuri umeexpose hii nyang'ao because hata mimi maybe akuja atafuta kazi mahali fulani na niko mimi nitamwambia is a no because niambia mkikosana na mtu kaa huyo because ya job alafu achukue this is so disgusting. Huyu anaweza kuwa akiwapikia hata makojo. Nyinyi mkidhania ni chai, ni strong tea. Eh? Kumbe imewekwa pale sulfuric ammonia. Ammonia imetembea pale. And you cannot say anything. Akiwapikia mukimo anaweka hizo stuff huko ndani. You will be disgusted the whole of your life. Eh? My guy, nimeona hiyo video. Sijui story za Wakisii tumalizie hapo. Because it is shameful. Kuna mtu amesema ni watu wa Boruma. Ati Boruma. What is Boruma? I don't know. But akona hasira because anachukua panga, anakatakata kisima, anataka kutoa mbao, anafieka fieka, yani anafanya mambo ingine mbaya. To next najiuliza, ai, ama akili imeruka na sisi tunamjudge kama mtu ako normal. Maybe akili zake zimeruka na sisi tuko pale, hey, hii ni nomari nomari. Ati anakuanga normal. Hey, this is so disgusting. My guy. Who does this? Who does this? You know, kitambo nilikuwa nasikianga stories za wachawi in Kisii. Sikuwa nadhania ziko real. But nilikuwa nadhania mchawi ni mtu anafanya mambo ingine ajabu ajabu. Anafanya wengine wanakuwa wazimu. But sikuwahi jua mchawi anaweza kuwa akifanya hizi mambo za hata sijui.
Of all the things, unaweka uchafu yako kwa kisima cha maji. Hey! Hii ni uchawi mbaya, my guy. What if, by the way, amekuwa akifanya hivi for sometimes na watu wanaendelea kukunywa hiyo maji? Sasa watatapika mbaya. It is not okay. And I think Kisii kuna kashida. Why? Because leo nilikuwa napitia pitia story pale Nairobi Gossip, nikapatana na one of these particular story ya dem mwenye alichoma. Now this is it. Aliweza kuchoma bwana yake na maji moto na mtoto na maji moto. This is how it happened. Bwana yake alisema, "I'm going to marry a second wife," huh? Because some of the issues, she was not receiving anything in terms of men's happiness in that particular marriage. So this guy decided to bring a second wife home, which is normal, which is usually very, very normal. Then the wife was like, "Oh, you want to bring another wife in this particular homestead?" Akaenda akachemsha maji, ikachemuka, ikawaka. Akakuja akamwagilia huyu mzae, na mzae alikuwa ameshika mtoto, wote wakachomeka. Right now they are at the hospital. And you know the worst thing is, women are celebrating this particular thing. They are like, "Oh, this is very nice." Na mimi unajua kuna kitu inanifurahishanga nowadays, ha? Ni venye ladies are now celebrating wakati mwanaume amechomwa na maji moto ama amefanyiwa hizi vitu. And I'm so happy for them because I'm like, whatever you want to happen to other people is going to happen to you definitely. Na mtaanza maandamano, but I be laughing here because nitakuwa nikicheka nikisema, "Oh, so you decided that to happen to the other gender, and right now it is a problem." Which problem? Sijui kama ni mimi sielewangu hii vitu. Women celebrating men being burned by hot water. But when it is opposite, oh, victims, femicide, this and this is happening, we should go for maandamano second. Oh my God, si utulie upango jamani. You wished for all these particular things, but all of a sudden ushaanza kugeuka kusema, "Oh, this should not have happened." Nimesoma a lot of comments there, and the women are so proud of that particular lady. Huyo mwenye alichoma mtoto na akachoma bwanake, they are so proud of that and wamemwambia congratulations. Hii dunia sijui inaenda wapi, but tutafika tu hiyo place tunaenda. The place whereby women continue celebrating these tragedies is disheartening. Ni kama roho alitokanga watu, because tell me, you have a choice when you see your husband ameoa another wife, you have a choice of kumwachia watoto, wewe uende zako, or take your kids and go with them. Hii life si ati, "Oh, I cannot take rejection." When you are rejected, take it. Go out there. If you are rejected, take it. Because we cannot continue staying in the same cocoon of being toxic, starting training other particular people how to be toxic. That is irrelevant. And that is the same reason unapata like that particular first lady mwenye tumeona hapo akiweka mauchafu kwa kisima cha maji. Anger issues, you cannot be able to take rejection in a way. I don't know. I don't know, but it is what it is. You look at this particular stuff. And remember, hii ni second incident. Kila siku lazima tuongelee hii story. Jana nilikuwa nimeongelea story ingine ya mse Shokora, naye alikuwa amepost, alikuwa amechomwa na the girlfriend because aliona a text from another woman in the man's phone akimuita babe, sijui what and what and what. And I'm like, so because mwanaume amekuja hapa akaitwa babe, shida iko wapi? Where is the problem? Because I'm not seeing the problem. Maybe you are the problem, but you don't want to admit you are the problem. Ladies and gentlemen, see you in the next video. Jina langu ni Tony. Bye bye.